Kwanza hongera kwa kushinda ile rufaa ya jana.
Nashukuru sana, asante.
Sasa pengine labda kuna hatua zipi zinafuata baada ya ushindi huo?
Hatua kwa maana za mabadiliko ya sheria ni bunge ndio linakuwa lina kazi sasa ya kubadilisha sheria. Na limekuwa mwaka mmoja wa kubadilisha. Sana sana tu ni labda kuhakikisha sisi kama wananchi, maana sio tu kazi yetu peke yetu, ni sisi wote kuhakikisha kwamba hii hukumu ambayo au maamuzi ambayo yametolewa yanaweza yakatekelezwa na bunge likafanya kazi yake ndani ya huo mwaka mmoja ambao umeelekezwa na mahakama. And then I think for us sisi tunasema sheria ni kitu muhimu na kinaongeza ulinzi, lakini kazi ya kumaliza ndoa za utotoni inahitaji zaidi, yani inahitaji sheria pamoja na jitihada nyingine. Kwa hiyo tutaendelea na jitihada ambazo tumekuwa tunafanya kwenye jamii, kwa kufanya kazi na jamii husika na wasichana, kwa sababu huko sasa ndio kuna matokeo makubwa ya kuhakikisha kabisa kwamba wasichana hawaozi katika umri mdogo.
Kwa hiyo inabidi sasa elimu zaidi vijijini huko ndani ndani.
Yes. Kwa hiyo ni iko kitu ambacho sisi tumekuwa pia tunafanya, lakini sasa inabidi tufanye kwa sababu tufanye kwa sehemu kubwa, kwa sababu pia tuna backup ya sheria ambayo saa nyingine tulikuwa tukienda kwenye vijiji inatukwamisha kwa sababu inatoa mwanya kwamba ndoa zinaruhusiwa.